Hello, habari gani Kingsley?
Nzuri sana Josephat.
Unaitwa nani?
Josephat.
Oh, sio Kingsley.
Oh, Kingsley, nimesema habari ya leo Josephat.
Nafikiri wewe ni Josephat.
Oh, mimi sio Josephat eh?
Oh, eh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Oh. Oh, kutoka Radio Jambo.
Eh, ulikuwa umetuma SMS hapa Radio Jambo.
Yeah.
Haya, tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako kwa ufupi tu tafadhali.
Sasa ilikuwa Disemba mwezi mwaka jana, wakati ambao mimi mwenyewe nilikuwa natoka kazi na nilikuwa nimemnunulia simu. Sasa hii harakati ya mimi kutoka kazi saa 3 nikapata anachat na jamaa anajiita Ruya Princess kwa FB.
Ati anaitwa
Ruya Princess.
Luya?
Ruya Princess, Ruya Princess. Sasa wakati nilimuuliza akaniambia huyu hata simjui na hata nimemblock. Sasa wakati bado naendelea naona mpaka amemtumia namba ya simu. Kidogo kidogo ilipofika saa 3 na 50 naona namba inapigwa ya 0755. Sasa mimi kumpatia receive huyo mtu akakata. Mimi nikachukua hiyo simu, roho ikanikataza, nikachukua hiyo simu ndio nijue nani alikuwa napiga simu na nakata mbio hivi. Sasa hii harakati ya kumnyang'anya simu ikawa ni vita kwa nyumba. Sasa akanisiki nguvu, akaninyang'anya simu na akasima. Baadaye akaniambia oh, hata sistanga anukie hiyo mambo, ni mtu alikuwa anatutengenezea namba ya simu. Sasa ndiye alikuwa ananipigia. Namwambia mtu gani wa Safaricom na anafunga saa 12? Na sasa huyu ni mtu gani anakupigia simu saa hii? Kupigia sister yake kesa ananiambia ni uongo, hata mnyang'anya simu msichana ni mkora. Sasa wakati niko kazini kurudi jioni nikapata ameenda. Wakati nilifanya uchunguzi baada ya yeye mwenyewe kuondoka kwangu, nilitafuta hiyo jina Ruya Princess, baada nikaona amepigwa naye picha.
Unajua hii kitu unatamka sijui unaitamka vipi? Hebu itamke polepole, unasema ni nini?
Nasema baada ya yeye kuenda tena hapo Mombasa kwa sister yake.
Nakuuliza hiyo page, hiyo page ya Facebook kuna vile unahitaji haraka haraka, siielewi vizuri.
Yes.
Hebu itaje polepole. Ati ilikuwa inaitwa nani huyo mtu?
Huyo mtu alikuwa anaitwa Ruya Price.
Luya Price.
Yeah.
Luya ya Luya ya Kiluya, Luya Price.
Ruya ya Kuruya ya.
Hiyo ndio ilikuwa jina ya huyo jamaa
Ndio ilikuwa jina ya huyo jamaa
kwa Facebook.
Facebook.
Okay, kwa hivyo sasa hivi mke wako yuko wapi?
Sasa mimi nilimuona mara ya mwisho hapa Kibra,
Kibra.
Kitu kama saa 1 hivi, na nikumpigia simu ameniblock na hata Facebook ameniblock.
Yaani umemwona asubuhi leo saa 1.
Kuna siku nilimuona jioni wakikuwa na msichana mwingine, to nilikuwa kwa mbali.
Kwa hivyo huenda yuko tu area hapo karibu na mahali unaishi.
Eh, jua jana Mombasa nikasikia katoka, sasa ni kama ako hapa Nairobi.
Okay, na ukijaribu kumtafuta kwa simu anasemaje?
Kwa simu pata ameniblock na Facebook pata ameniblock.
Amekublock na kwa Facebook na kwa simu.
Yeah, ameniweka blacklist.
Na mlikuwa na watoto?
Hapana.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka tuweze kumtafuta mpatane, eh?
Mpatane kosa ndio mtu unakosanga na unasamewa, nisikie yeye anasema nini.
Kwa hivyo unataka kumsamehe arudi.
E, mimi nataka kumsamea arudi na arekebishe, tuendelee na maisha. Mimi nampenda.
Unampenda bado?
E.
Haya, shikilia hapo kidogo. Tumtafute mwanadada ambaye anaitwa Priska. Hello, Priska.
Eh. Eh.
Habari ya asubuhi.
Ah?
Habari ya leo.
Poa.
Mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Na kupiga kutoka Radio Jambo kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anaitwa Kingsley, unamjua?
Eh.
Anasema angependa akuombe msamaha kama alikukosea ili uweze kurudi nyumbani muendelee kama kuishi kama bibi na bwana.
Eh.
Hivyo ndo ametuambia.
Lakini yeye mwenyewe mwanzo ana tabia mbaya.
Ana tabia mbaya.
Ile ana tabia mbaya sana. Ah, hapana.
Tabia yake ni gani mbaya? Eh?
Kwanza yeye Aliwaambia hiyo ndio makosa peke yake.
Hiyo ndio makosa ametuambia. Labda kama ametuficha, wewe toboa, mwambie waziwazi.
Kwanza ameacha ulevi.
Oh, alikuwa mlevi pia. Ehe.
Analewa,
Analewa.
anarudi kwa nyumba saa 6.
Saa 6 usiku.
Eh,
Ehe.
hata kama ni wewe Gidi, anarudi kwa nyumba hata ajui mtu umeshindaje, alafu ukumbuka huku nje kuna mambo mabaya. Mi najua kama amekutwa na kitu kule nje.
Kweli kweli.
Eh, mi najua vipi sasa? Anarudi kwanza mwanzo anarudi kama amelewa, alafu akikutwa na kitu kule nje, mi najua vipi ama najuaje kama ametoka kwa baa?
Ah, kwa hivyo mambo ya ulevi.
Hiyo haitanikasirisha mimi na hii miaka yangu kukaa na mlevi alafu anarudi kwa nyumba saa 6, hiyo inamaanisha nini? Eh.
Kwa hivyo hiyo
Ukimwambia anasema mimi nilianza kulewa nikiwa mdogo, sijakataa, lakini mtu si unabadilika.
Oh, anasema alianza kulewa akiwa mdogo.
Eh,
Haezi acha.
eh, haezi wacha.
Ah, ehe. Nini tena?
Gidi akipata pesa uone anapeleka wapi kipesa,
Akipata pesa
uone anapeleka wapi.
inaisha immediately. Ehe, kwa hivyo mambo ya pesa pia.
Hapo kwa pesa Gidi, mtu umeshinda hivyo, anarudi kwa nyumba saa 6, anajua umekula nini,
Eh, hata ajui umekula nini.
ajua umekula nini, ajua umeshinda vipi. Yeye ameenda kwa baa amelewa, akirudi ameshiba. Haya, mwenzako wewe mwenye umeshinda ndani na uendi kazi, hiyo nayo inaendaje?
Mhm.
Nilikaa nikachoka, nikasema hapana, njaa itaniua, wacha mi nitoke.
Ulisema umechoka njaa uende kakuua kwa ndoa.
Ewe njaa itaniua Gidi, kwa sababu wacha mimi nitoke. Anapata pesa ndio mnavumilia, mnasema basi yenye tumepata ni sawa, lakini akishapata pesa Gidi, huoni inaenda wapi? Eh?
We Kingsley, umepotea wapi?
Yes, niko Bwana Gidi. Unajua Bwana Gidi, kuna mambo nimeshangaa.
Umeniachia kesi hapa na wewe unafaa kuwa unapatanishwa.
Acha sijakuachia, nilikuwa nampatia mtawaka ongee.
Haya, ongea basi, ongea na yeye tafadhali.
Sasa unajua Gidi, nimeshangaa.
Gidi, sijamaliza.
Haya,
Gidi, Gidi,
Gidi, unajua nimeshangaa. Gidi, mimi
ngoja Priska ongee. Priska,
Gidi, sijamaliza,
nimeshangaa sana wakati
unasemaje Priska?
sijamaliza.
Ehe, malizia. Ehe.
Jana wakati anasema ati oh, sijui wrong number. Mimi ashaiwahi sikia nimeombaomba huko nje, wakati mimi ananiwacha pale sili kitu, nakaa pale njaa yote inanivuma. Usiku anarudi saa 6, anataka nifanyaje? Eh?
Haya, wacha jitetee basi. Kingsley, ongea.
sasa Gidi, mimi nasema na
Na mimi nikidhani nilienda nilimfunza adabu Gidi, mwenye ataleta atamfunza adabu. Mimi nilimfunza adabu. Nikidhani mwenye ataleta atamnunulia chakula.
Bwana Gidi, Bwana Gidi,
Eh, Kingsley.
halo. Na kupata, unajua nimeshangaa sana wakati anasema niko na tabia mbaya, sijui ni ya umbu ama ni ya paka. Sasa tabia gani ambaye Gidi na Ghost hajaisikia nikileta mwanamke mwingine kwa nyumba?
Okay.
Hiyo si shida, hiyo si shida. Shida si kuleta mwanamke, sitakataa, lakini utaleta aje mwanamke wakati wewe mwenyewe ukipata pesa mkielewana, uoni penye inaenda?
Kwani pesa yenyewe ilikuwa inaenda wapi kama si wewe ulikuwa unatumia?
Nilikuwa natumia nini? Ningetoka pale kama ningekuwa natumia,
Sasa hii miaka yote nimekuleta ulikuwa unakula mawe?
hata kama si
Ama wewe ni panya ulikuwa unaenda nyumba ya watu unakula unaenda huko unaenda huko. Sasa kwa ufupi
hata kama si mawe, hata kama si mawe, mtu unafikanga mahali unachoka. Kwani unaweza kula mawe siku zote ukakaa, hata kama ni mawe mwenyewe mtu si unachoka.
sasa wakati nasema niko na tabia mbaya, anyway, mimi nilikuwa nataka nikusamee kosa, hakuna kosa lisilosameheka hii dunia.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni gani?
Sasa
Kwa sababu ashakuambia msimamo wake.
vile amesema msimamo wake, hiyo mimi ndio nilikuwa nataka. Pengine nikichukua mchana kwa barabara tuone na yeye ama ajue mahali naishi, asilete miguu huko.
Okay. Okay. Haya, maneno ya mwisho Priska, wewe pia maneno ya mwisho.
Idi, maneno yangu ya mwisho kwake, nisilete mguu wapi? Sinajua penye alienda, kwa nini nisiwahi enda huko? Eh, Kingsley,
Yes.
nakutakia maisha mema na pia ubadilike, kwa sababu hakuna mwanamke anaweza vumilia na hiyo tabia yako. Kama una kazi inaeleweka, mnavumilia, lakini kama uko na kazi basi timiza majukumu yako kwa nyumba.
Hata mimi hata mimi nakupenda kama hii gari V8, lakini sasa wewe fikiria urudi.